Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna kanuni 6 za utajiri mkubwa unazotakiwa kwanza uzijue ndo uanze kumiliki pesa. Watu wengi kwa nini wanafilisika? Kwa nini wanakuwa maskini? Kwa sababu wanakuja kumiliki pesa, wanakuja kurithi pesa, wanakuja kupata pesa, kumbe hawajui kanuni za kuzitunza zile pesa zisipotee. Jaribu kupiga picha mtaani kwako. Ni wangapi walianza wakiwa matajiri alafu sasa hivi wamefilisika na wanatia huruma. Sasa wewe nataka usiwe vile, uwe na pesa uendelee kuimiliki, endelee kukaa kwenye maisha yako na uzidi kupanda viwango siku hadi siku. Lakini leo nataka hizi kanuni 6 ukizijua ukazifanyia kazi, kwanza utapata utajiri mkubwa, lakini mbali na kuwa utajiri mkubwa, pia utazijua njia za kuimiliki ile pesa idumu kwenye maisha yako, lakini pia mbali na hapo zitaongezeka. Unajua watu wengi wanapata pesa sawa, ni matajiri sawa, lakini ile pesa yao huwa haiongezeki. Yaani kuna mipaka ilishachorwa kwenye maisha yao ambayo haiongezi pesa. Sasa leo nataka utakuwa tajiri, utamiliki pesa nyingi, lakini ile pesa itaongezeka siku hadi siku. Zijue kanuni hizi 6 na kupa uhakika maisha yako yatazidi kupanda viwango every day. Wazo au kanuni ya kwanza ni kuwaza kama mtu tajiri kwanza. Nataka nikupe uhakika kwamba watu waliofanikiwa, watu wenye pesa na wanazidi kuwa na pesa, ni wale watu ambao wanajiona matajiri hata kabla ya kuwa matajiri. Wanajiona watu waliofanikiwa hata kabla ya kuwa watu waliofanikiwa. Kuhisi wana pesa nyingi hata kabla ya kuanza kumiliki pesa nyingi. Mentality ya utajiri, mentality ya kufanikiwa, mentality ya kuwa mtu bora wa thamani na ambaye ni bora hapa duniani inaanza ndani ya akili zako. Unapoanza kujibrand, kujitengeneza, kujichonga na kujiona kama mtu tajiri, unatengeneza mentality ya kuanza kuplan. Pesa hii nikipata itakaa hapa, pesa hii itatumika hapa. Ukianza kuchora namna ya flow, mfumo wa pesa yako, na kupa uhakika pesa itaanza kuja na utatengeneza mifereji mingi ya kuingiza pesa nyingi kwa sababu ya mindset utakayoitengeneza. Lakini cha pili ni kutengeneza picha kubwa juu ya uchumi wako. Nataka nikupe uhalisia wa maisha yako ambayo unatakiwa uanze kuiga ili uweze kufanikiwa. Ni kutengeneza picha. Je, mimi nataka pesa kiasi gani? Baada ya miaka kadhaa niwe na uchumi kiasi gani? Niwe nimefika wapi? Nimefanya nini? Na niwe mtu wa sampuli gani? Maisha yako yanahitaji picha. Picha utakayoitengeneza leo ndo hali halisi ya kile kinachoenda kutokea mbeleni. Huwezi ukatembea ukiwa kipofu. Lazima kwanza tengeneza ramani ya maisha yako, ili ukianza kuchakata, ukianza kutafuta pesa, kutengeneza pesa, ujue unapita njia gani. Na hiyo ndo kanuni ambayo watu wengi hawajui, na ndo maana wanafilisika. Lakini cha tatu ni kupima kiwango cha kupoteza kwako. Hii ina maana gani? Fanya tathmini. Je, ni gharama gani umezilipa? Ni mambo gani umepoteza kwenye maisha? Ni namna gani, ni kafara gani umetoa kwenye maisha? Nataka nikwambie, mafanikio unayoyahitaji yanahitaji kafara, kafara ya muda, kafara ya nguvu, kafara ya pesa, kafara ya kusoma. Watu wengi wanahitaji wafanikiwe, lakini hawajui ni gharama gani, ni namna gani wajitoe ili wapate, waboreshe na wazidi kuwa juu. Unapokuwa upo kwenye process ya kufanikiwa, ukajisahau, ukashindwa kuzidi kusoma na kupata ujuzi zaidi wa kudili kwanza na wapinzani, kudili na watu, kudili na mazingira, kudili na vikwazo, nataka nikupe uhakika kufanikiwa itakuwa ni ndoto kwenye maisha yako. Lakini cha nne ni jikite zaidi kuchunguza juu ya mapato na matumizi yako. Nataka nikwambie kwamba ili uweze kuwa tajiri mkubwa, ili uweze kumiliki ile pesa isikukimbie maisha yako yote, chunguza juu ya mapato na matumizi. Kuna kanuni moja ya Parkinson, yeye aliwahi kusema kwamba siku zote mapato au matumizi huwa yanaongezeka kulingana na kipato. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima hii kanuni uipige mkasi, ubadilishe iwe vice versa, kwamba lazima kwenye maisha ili ufanikiwe lazima utumie kidogo sana zaidi ya unavyoingiza. Watu wengi hapa duniani baada ya kupata pesa wanaongeza matumizi, baada ya kupata pesa wanaongeza.
Baada ya kupata pesa wanavuta watu, wanajifanya kwamba wao ndo wana pesa, wanajitangaza mavazi, vyakula, magari. Nataka nikupe uhakika, usipoanza kuiheshimu pesa, pesa itakukimbia na utaaibika hapo mtaani kwako. Lakini cha tano, pesa iweke chini ya utawala wako. Usikubali pesa iende kirahisi, usikubali pesa ipotee kirahisi, usikubali kuwapa watu tu wakaendesha pesa yako bila kupitia. Mtu mwenye uchungu na pesa ni wewe mwenyewe ambaye umehangaika, umesumbuka kuitafuta mpaka kuikuza hapo ulipo, lakini baada ya kukuza pesa umejisahau, ukawapa watu wakaanza kuiendesha, wakaiharibu. Ndio maana watu wengi wanafilisika, kwa sababu imefikia hatua wakachoka. Walipochoka tu, ina maana ile pesa ikaanza kutapakanya, wakawaamini watu, wakaweka penye pesa. Nataka nikupe uhakika, hata kama umeajiri watu na waamini, chunguza, fuatilia kila mwenendo wa pesa yako, ndio pesa itazidi kuongezeka na utafanikiwa sana hapa duniani. Lakini cha sita, zidisha pesa zako kwa kupambana zaidi. Inawezekana baada ya kupata pesa kadhaa umekuwa ni mtu ambaye umerelax, umechill, umejiona ni mtu ambaye umefanikiwa, lakini nataka nikwambie kikapu cha pesa hapa duniani huwa hakijai. Umekuwa bilionea, utataka uwe trilionea, utataka uwe tiri tiri mara trilionea. Tafuta pesa usiku na mchana, usichoke, usilale, usihangaike kuzidi kuumiza na kupoteza wakati. Pesa lazima itafutwe. Ukiacha ukarelax, ukatulia, usipambane hapa duniani, utadharaulika, utateswa, utaendeshwa, utanyanyaswa, utakuwa ni mtumwa wa watu wengine. Usikubali kuwa mtumwa wa watu wengine. Tafuta pesa utengeneze jina hapa duniani. Tafuta pesa upate kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Tafuta pesa. Pesa ndo utajiri, pesa ndo mafanikio, pesa ndo kibali, pesa ndo kufanya mambo makubwa na kuacha historia hapa duniani. Pesa itakufanya uwe maarufu. Nataka anza leo kubadili mfumo wa maisha yako, mtazamo wa maisha yako. Kubali kuanza kuumia leo ili kesho yako ing'are kama dhahabu. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe iwe isiwe, na maisha yako lazima yabadilike leo. Asante sana and see you on the next lesson.